Amina.
Ndugu msikilizaji, popote pale unapotufuatilia kupitia Living Water FM 103.3 MHz, wale wote wakazi wa kanda ya Ziwa na mikoa jirani, lakini pia wale wakazi wa nyanda za juu kusini, mikoa ya Mbeya, Njombe, Ruvuma pamoja na Rukwa, tunapatikana kupitia Adonai FM 101.7. Kwa hiyo popote pale unapotufuatilia unaweza ukatusikiliza vizuri kabisa. Lakini kwa wale ambao ni wako ni wana mitandao kizazi kipya, unaweza ukatupata pia kupitia Facebook. Ukiandika Bishop Laurent Magike, basi unaweza ukapata page yangu ukailike, na wakati wote nitakapokuwa hewani basi utapata taarifa na utaweza kusikiliza neno la Mungu ambalo ni neno la uzima. Lakini pia tunapatikana kupitia YouTube channel Living Water Plus. Ukiandika Living Water Plus basi unaweza ukafuatilia mafundisho yetu mengi mbalimbali yanapatikana katika channel hiyo Living Water Plus. Living Water Plus unaweza ukatupata huko pia. Basi bila kupoteza wakati, tumuombe Mungu kwa ajili ya neno la leo. Funika macho yako pale ulipo na tumuombe Mungu sasa. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii njema. Baba, umetupa usiku mzuri ili tukapate kuweza kusikiliza neno lako. Bwana, wakati wote unapotufundisha tunapata faida. Wewe ndiye unayelituma neno lako nalo waponye mataifa na kuwatoa katika maangamizo yao. Jehova, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako ukapate kuweza kuambatana na masafa haya. Mtu yeyote anayefuatilia neno hili kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, Baba, ninakusihi mkono wako wenye nguvu ukapate kuweza kugusa maisha yake, na Mungu ukapate kuweza kumponya, ukamfungue na kumbariki kwa utukufu wa jina lako. Umpe maarifa ili asiweze kuangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Asante Baba, kwa sababu hakika kwa neno la leo awaye yote ambaye anasikiliza halitamwacha kama alivyokuwa, bali litasababisha mabadiliko makubwa katika maisha yake, katika jina la Yesu. Amen.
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 Amina.
Vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku huu wa leo, na tutajifunza somo zuri linalosema ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Ukifungua Biblia yako katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 39. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 mpaka 39, Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayeweza kuwashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu wetu. Haleluya.
Amina.
Ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu na yule mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel ama Facebook, ningependa kuweza kusema na wewe jioni ya leo kwa neno hili ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Neno ambalo hakika litaweza kubadilisha sana maisha ya kila mmoja ambaye ataweza kuweka moyo wake ili kuweza kufuatilia neno hili kwa makini, na hakika halitamwacha kama alivyo. Tunaona mahali hapa Mtume Paulo anajaribu kuelezea jinsi upendo wa Mungu ulivyo mkuu sana kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu ulivyo mkuu sana kwa mwanadamu. Mwanadamu alipendwa na Mungu upeo. Biblia inasema Paulo mtume anajaribu kueleza maneno mazito sana hapa. Anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Anarudi tena anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Anasema nimekwisha kujua kwamba wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala malaika wala wenye mamlaka anasema hakuna atakayeweza kututenga na upendo wa Mungu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyeweza kumwachilia mwana wake mwenyewe. Mungu yuko na mwana wake mwenyewe Yesu Kristo, mwana wa pekee, hana watoto wawili, ni mwana wa pekee, lakini hakuweza kumwachilia kwa sababu ya msukumo na kwa sababu ya mguso wa upendo wake kwa mwanadamu. Kwa sababu ya mguso na upendo wake kwa mwanadamu, basi ilimlazimu Mungu kumwachilia mwanaye ili aweze kufa msalabani, ili sisi tuweze kuokolewa, sisi tuweze kupona.
Amen.
Na Biblia inasema Mungu alimwachilia mwanaye wa pekee tulipokuwa sisi tungali wenye dhambi. Unaona, Biblia inasema, tumesoma mahali hapa kwamba ni rahisi ama jambo hili linawezekana kwamba mtu anaweza akathubutu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini ni vigumu mtu kufa kwa ajili ya mwenye dhambi. Tutasoma andiko hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa anasema hivi, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Mwana wa Mungu hakutolewa kwa ajili ya Wayahudi peke yao, hakutolewa kwa ajili ya Waisraeli peke yao. Biblia inasema mwana wa Mungu alitolewa kwa ajili yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa anasema kama Mungu alithubutu, Mungu alidiriki kumtoa mwanaye wa pekee ampendaye, akamtoa kwa ajili yetu sisi sote. Biblia inasema je, sasa atakosaje kutukirimia na hayo mambo mengine yote? Anawezaje kushindwa kutupa kwa ukarimu na yale mambo mengine yote? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama hakuspea ama hakutunza uzima wa mwanaye, bali akamtoa kwa sababu ya upendo wake kwetu, kwa sababu ya msukumo wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu, ili mlazimu amtoe mwanaye wa pekee, mwana wake yeye mwenyewe. Biblia inasema je, atakosaje kutukirimia sisi na hayo mambo hayo mengine yote? Mambo mengine yote unayoyawaza, Mungu ana uwezo wa kukukirimia. Na watu wengi wanakwenda mbele za Mungu, lakini tunapokwenda mbele za Mungu, wengi wanakwenda bila kujua, ama wanakwenda wakiwa na mashaka. Wanadhani ya kwamba hili Mungu kweli anaweza kunitendea, hili kweli mimi Mungu anaweza kunitendea, labda kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Mungu kweli anaweza kufanya hili, mimi nimemkosea hiki na kile. Hapana. Biblia inasema yeye alimtoa mwanawe wa pekee ili sisi aweze kutuokoa. Sasa anasema je, atakosa kutukirimia na hayo mengine yote?
Amen.
Anasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Alikufa ili adhabu zetu ziweze kufutwa. Na ndio maana pale msalabani akasema imekwisha. Anasema Kristo Yesu alikufa kwa ajili, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Haleluya!
Amina.
Anasema ni nani atakayewahukumia watakatifu? Ni nani atakayesababisha sisi tuweze kujitenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Ni njaa? Ni shida? Ni adha? Ni uchi? Ni upanga? Ni wenye mamlaka? Ni yaliyoko ama yatakao kuwako? Anasema Paulo mtume, nimekwisha kujua kwa hakika ya kwamba hakuna kitakachosababisha, yani hakuna jambo lolote hilo kubwa ambalo linaweza mtu akasema kwa sababu ya hili basi mimi najitenga na upendo wa Mungu, kwa sababu nataka kuuawa mchana kutwa, sasa najitenga na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu Paulo mtume aliufahamu vizuri, na ndio maana akasema hata mauti isingeweza kumtenga na upendo wa Mungu.
Amina.
Na sio tu kwamba alisema, lakini Paulo mtume mara kadhaa anajaribu kuuawa, lakini wakati wote hata alipojaribu kuuawa hakuweza kwa namna yoyote kuacha upendo wa Mungu. Na ndio maana kuna wakati hata alimchanganya shetani kabisa, akasema walivyokuwa wakati wote wanajaribu kumtishatisha kumua, anasema ya kwamba ninatamani ya kwamba nife ili niweze kwenda kukaa pamoja na Bwana.
Amina.
Ninasongwa na mambo mawili na nitakalolichagua silijui, kwamba kukaa mimi katika mwili huu ni kwa ajili yenu. Ninaendelea kuhubiri, ninaendelea kuwahubiri watu, ninaendelea kuombea watu na wabariki watu, nikiendelea kuishi ni kwa ajili yenu. Lakini nikifa, anasema nikifa mimi, kufa kwangu ni faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa nitakuwa nimejiepusha na majaribu na nitakuwa ninakwenda kukaa pamoja na Baba yetu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wengi hatujui upendo wa Mungu, na mtu akishaujua upendo wa Mungu, mtu ambaye anaujua upendo wa Mungu hawezi kurudi nyuma kwa namna yoyote. Ukiona mtu, mimi nimerudi nyuma, mchungaji alifanya hivi, mimi nimerudi nyuma, sijui mzee wa kanisa alifanya hivi, mimi nimerudi nyuma, kwa sababu ujua huyo hajui upendo wa Mungu.
Amen.
Mtu anayeujua upendo wa Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza kumsababishia kurudi nyuma, hata kama ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni kifo. Angalia upendo wa Mungu ulivyokuwa. Ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 7 mpaka 11. Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 7 mpaka mstari wa 11, Biblia inasemaje? Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu ili aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Unaona?
Amen.
Yaani Mungu hakutupenda kwa sababu tulikuwa wema. Hakutupenda kwa sababu tulikuwa tunatoa zaka. Hakutupenda kwa sababu tulikuwa tunaenda kumwabudu. Biblia inasema Mungu alitupenda tulipokuwa wenye dhambi. Anasema inawezekana, that can be possible that somebody can dare to die for the righteous, but it's very hard for somebody to die for the evil one. But God, he allowed his begotten son to die while we have been in sin. Tulikuwa katika dhambi, lakini Mungu akamwachilia mwanae, akamwachilia mwanae wa pekee akafa kwa ajili ya wenye dhambi.
Amen.
Angalia upendo ulivyokuwa wa ajabu. Biblia inasema mtu anaweza kuthubutu, you can dare to die for somebody who is righteous. Unaweza ukathubutu kufa kwa ajili ya mwenye haki, ya mtu mwema. Unaweza Mtu ukafa kwamba ni mtoto wako, kwamba ni jirani yako amevamiwa na majambazi, watu wanaweza kuamua kujitosa kwa sababu ya wema wa yule mtu. Lakini Mungu hakutupenda tulipokuwa wema. Alitupenda tulipokuwa waovu, tulipokuwa majambazi, tulipokuwa wazinifu, tulipokuwa wezi, ndipo alipotupenda. Angalia upendo huu. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Ni shida, sio rahisi. Yaani hata sio rahisi, lakini inawezekana mtu akathubutu. Anasema kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki, mtu mwenye haki, lakini yawezekana. Hata kama ni shida, ila inawezekana. Lakini inawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema. Bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwa ajili kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu yake yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye sasa tumepokea huo upatanisho, ambaye kwa yeye tumepokea huo upatanisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, kwanza unatakiwa ulijua hili pendo la Mungu. Paulo mtume aliweza kufanya kazi kubwa sana na Mungu aliweza kumtumia katika viwango vya juu. Kwa sababu ya nini? Paulo mtume aliweza kulijua pendo la Mungu kwa kina na kwa ndani sana. Ikiwa wewe haumchukulii Mungu au haumfahamu ya kwamba Mungu anakupenda, wakati mwingine hata tunapoomba maombi yetu, wako watu ambao wanaomba lakini ananung'unika ndani. Anaomba pewe kitu fulani lakini ananung'unika, anaona kwa nini amempa fulani, kwa nini mimi ninaomba wakati wote kama labda Mungu ana upendeleo. Paulo mtume hakufanya hivyo. Paulo mtume kwanza alijua ule upendo wa Mungu in deep. He knew the love of God in deep. Alijua ule upendo wa Mungu kwa ndani, akafikiri kwamba hivi mimi nilikuwa mwenye dhambi, tena nilikuwa ninawaua watu wa kanisa, watu ambao walikuwa wameamua kumfuata Kristo, mimi ndio nilikuwa ninawafuata, ninawaua.
Amen.
Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, hata pale ambapo tulikuwa tunampinga na kutenda matendo mabaya na kutenda matendo maovu, yeye ndivyo alivyozidi kutupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema inawezekana, japo ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini inawezekana. Pamoja na kwamba ni shida, ni vigumu, but it's possible. Mtu anaweza akathubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema. Lakini Mungu alitupenda sisi, akamwachilia mwanae wa pekee Kristo Yesu, akajitoa kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu, akajitoa akafa msalabani sisi tulipokuwa wenye dhambi.
Amina.
Yaani ni kama mnasafiri kwenye mtumbwi na jambazi, halafu bahati mbaya mtumbwi unayumba, au kama siku za nyuma Bukoba ilivyozama, halafu ulikuwa na jambazi humo na unajua kuogelea, unajua kwamba hutalisaidia, unajua kwamba bora life. Unaona? Na mtu mbaya, mtu hawezi kukubali kujitoa maisha kwa ajili yake. Lakini Mungu alitupenda tulipokuwa majambazi. Yaani Yesu alipokuwa anakufa, ina maana ulimwengu wote ulikuwa umepotea, watu wote walikuwa waovu. Kama ulikuwa jambazi, ulikuwa mwizi. Kama ulikuwa mwizi, ulikuwa mzinzi. Kama ulikuwa mzinzi, ulikuwa unakunywa pombe. Kama ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji. Kama ulikuwa unakwenda kwa waganga wa kienyeji, basi ulikuwa umwabudu Mungu, ulikuwa unamkataa. Yaani sisi wote, Yesu alipokufa, hakuna mwema hata mmoja aliyekuwepo. Dunia yote ilikuwa ni yenye dhambi.
Amen.
Maana Biblia inasema maana wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dunia yote ilikuwa imepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Kristo Yesu, wakati dunia ikiwa imepungukiwa na utukufu wa Mungu, wakati dunia yote ikitenda dhambi, ikifanya uovu, ndipo Mungu kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu akamwachilia mwanawe wa pekee, akamtoa, akafa msalabani kwa ajili yako wewe, mimi, wewe na mimi. Sasa anasemaje Roho Mtakatifu anasemaje? Sasa kama Mungu alitupenda tulipokuwa wenye dhambi, si zaidi sana sasa tukishahesabiwa haki? Sasa unakuta mtu mwingine ameokoka lakini bado ana mashaka ya kupendwa na Mungu. Anasema labda kwa sababu sijafanya hiki, labda kwa sababu sijafanya hiki, haya ndio yananipata. Bado ana mashaka juu ya upendo wa Mungu kwake. Wakati ameokoka anasema kama Mungu alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi ndio akakuvuta huko akakuokoa. Sasa hivi hata hakumwachilia mwanawe wa pekee aendelee kuishi, bali alimwachilia afe msalabani kwa ajili yako. Je, baada ya kumkubali huyu Yesu na kuokolewa, si zaidi sana? Maana yake nini? Je, upendo wa Mungu haujaongezeka sana kwako? Ina maana mtu anapookolewa, Biblia inasema upendo wa Mungu unaongezeka sana kwake. Kwa sababu gani? Anakuwa ameasiliwa kuwa mwana wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu. Ukisoma katika Yohana, kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza, Biblia inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu wala si kwa mapenzi ya mwili. Unaona, waliozaliwa kwa Roho, wale wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. We become the children of God. It's not because of our righteous, because of something, maybe we have done something. No, we become the son and daughters of God because of his love. Anatupenda tu bila sababu. Unaona?
Amen.
Anatupenda bila kwa sababu mimi nilifanya hivi mimi. Mtu anapewa kazi, anaambiwa sifa zako. Uwe umemaliza chuo kikuu, uwe umefanya kazi miaka 5. Hapana. Yaani hapana sifa yoyote ya Mungu kumpenda mwanadamu, kwa sababu alimuumba kwa mfano na kwa sura yake.
Amen. Amen.
Kwa tunakwenda kuokolewa tukiwa hatuna sifa yoyote. Sasa baada ya kuokolewa na tumepata sasa sifa ya kuwa watoto wa Mungu, tunafanywa kuwa watoto wa Mungu kwa uweza na kwa neema ya Mungu. Hasa anasema, je, hatazidi sana kutukirimia hayo mema yale mengine yote? Labda tusome hapo Yohana sura ile ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Wako watu wengi sana, watu wengi hawamjui Mungu na hawajui pendo lake, hivyo wanahangaika hangaika, yeye kila siku ni mashaka, kila siku ni mashaka. Na hivyo Biblia inasema hata mtu akiwa na mashaka ni vigumu sana kupokea jambo lolote kutoka kwa Mungu. Maana mtu mwenye mashaka ni kama wimbi linalochukuliwa na upepo na kutupwa huku na kule, na mtu kama yule asidhani ya kuwa anaweza kupokea jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema, Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, uzima ule ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu mmoja ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, wala walio wake hawakumpokea. Wala asema mstari wa 10, anasema alikuwako ulimwenguni, wala kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumpokea. Haukumtambua. Yani pamoja na kwamba aliumba ulimwengu, kwa yeye ulimwengu ulipata kuwapo, lakini ulimwengu haukumtambua.
Amina.
Unaona kama wanavyoendelea watu wengi leo kutoka kumtambua Yesu.
Amen.
Oh, yani Isa bin Mariam. Yesu sio Isa bin Mariam. Yesu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe.
Amen.
Kulingana na hadithi zao nasema Isa bin Mariam alizaliwa chini ya mtende. Huyo sasa, huyo si hatumjui. Huyu tunamnena ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye na majini na mapepo na magonjwa yakimsikia yote anatetemeka na anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mstari wa 11 anasema alikuja kwake, yani alikuja kwa wana wa Israeli, wala walio wake wana wa Israeli hawakumpokea, walimkataa mpaka wakamsulubisha. Unaweza kuona, bali wote waliompokea pamoja na sisi wa Tanzania aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa Mungu, nasi tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, wakati utaujua upendo wa Mungu, hauwezi kuanza kuhangaika na kulia eti kwa sababu nimepata magonjwa, nimepata kansa, sasa mimi nitakufa, nimepata ukimwi, sijui nitakuwaje. Wewe huelewi kama Mungu aliweza kumwachilia mwanawe wa pekee because of you, how can he dare? Anawezaje tena kuthubutu kukuacha ufe kabla ya wakati wako? Ni wewe mwenyewe usivyoelewa. Watu wengi wanashindwa kupokea baraka za Mungu kwa sababu hawajui pendo la Mungu kwao. Mungu upendo wake ni uhai wa mwanaye wa pekee. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu kwako ni kutoa uhai wa mwanaye wa pekee. Sasa Biblia inasema sasa kama alimtoa mwanaye wa pekee, anashindwaje kutukirimia na hayo mengine?
Amen.
Atashindwaje kukupa wewe afya? Atashindwaje kukukirimia uzima? Atashindwaje kukukirimia baraka za kifedha na kiuchumi? Atashindaje kukukirimia karama na vipawa kwa ajili ya huduma yake? Kama alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi, kama alitupenda tulipokuwa waovu, je, tukishapatanishwa na yeye, je, lile pendo haliwi kubwa zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Warumi sura ya 8, narudia kusoma Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 33. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani atakaye aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari ule wa nane anasema hivi. Mstari anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Haleluya.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, wakati wote popote pale ulipo, wakati mwingine kwa sababu ya dini zetu ambazo tulitangulia kuwa nazo, hatukuweza kupata maelezo sahihi ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa jioni ya leo ama usiku wa leo najaribu kueleza upendo wa Mungu ulivyo mkuu sana. Upendo wa Mungu ulivyo mkuu sana kwa mwanadamu. Na hivyo wakati tunakuja mbele za Mungu, tusiwaze kama tunakwenda kwa mwanadamu ambaye unaweza ukakosana naye na baadaye akaendelea kuyakumbuka makosa yako, akaendelea kwa sababu ya udhaifu wake, anasema labda huyu atanifanya hivi tena, anakumbuka. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu hana udhaifu wa namna, wala hawezi kumfanya chochote Mungu. Yeye anatupenda upeo, na anasema hivi, kama aliweza kumwachilia mwanae wa pekee, atakosaje kutukirimia na hayo mengine? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Atakosaje kutukirimia na hayo mengine? Hataacha, atatukirimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakosaje kutukirimia afya? Atakosaje kutukirimia baraka za kiuchumi? Atakosaje kutukirimia uponyaji? Atakosaje kutukirimia uzima milele? Kama hakumwachilia mwanae wa pekee, alimwacha afe msalabani kwa sababu yako wewe, kwa sababu yangu mimi. Sasa kama uhai wa mwanae aliuachilia, atakosaje kutukirimia na hayo mengine? Jibu ni kwamba anaweza kutukirimia mengine yote. Na ndio maana Paulo mtume anasema because of this love, kwa sababu ya upendo wa agape, upendo ambao yani nilipendwa nikiwa mwenye dhambi, nilipendwa nikiwa na makosa, nilipendwa nikiwa mwovu. Because of this love Nobody can separate me with the love of God.
Amen.
Hakuna atakayeweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
Amina.
Anaendelea kusema, anasema hivi, mstari ule wa 35, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Ni dhiki? Mungu ataachilia dhiki kwetu, labda ikiachiliwa ni kwa sababu ya lazima pawe na sababu ya Mungu mwenyewe, anataka labda kutufundisha tufanye. Lakini kama alimwachia mwanawe wa pekee afe msalabani ili shetani asiendelee kututumikisha katika dhambi, sasa hata iachilia dhiki itutese na kutuangamiza. Unaona? Anasema, je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga, kama ilivyoandikwa. Unaona ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote lakini katika mambo hayo yote, iwe ni dhiki, iwe ni upanga, iwe ni adha, iwe ni shida, iwe ni njaa, katika mambo hayo yote Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Yule aliyetupenda tulipokuwa wangali wenye dhambi, anatuwezesha tushinde na zaidi ya kushinda. Unaona, mchawi akijaribu kupambana na wewe atajikuta anashindwa na zaidi ya kushindwa, kwa sababu sisi tunashindiwa na tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo adui yeyote anayejaribu kushindana na mtoto wa Mungu anajikuta anashindwa na zaidi ya kushindwa.
Amen. Amen.
Unaona, yaani unashindwa na zaidi ya kushindwa.
Unapewa na nyongeza.
Yaani umeshashindwa tayari, alafu na zaidi ya kushindwa.
Tayari na.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kukudhuru kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwa maana nimekwisha kujua, mstari wa 37 anasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndugu huyu aliujua upendo wa Mungu. Mungu akufunulie ujua upendo wa Mungu. Utakapojua upendo wa Mungu, hauwezi kunungunika siku yoyote, hauwezi kulalamika siku yoyote, hauwezi kuhisi umepungukiwa anytime. Wakati wote utaona ukiwa na utoshelevu. Maana Biblia inasema utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Watu wengi wanajisikia ukiwa, wanajisikia upweke, wanajisikia kupungukiwa. Mimi sina mme, mimi sina mke, mimi sijui sina mjomba yuko serikalini, mimi sina refari, mimi sina fedha, mimi sina chochote. Yani mtu anajisikia tu vibaya, kupungukiwa, kupungukiwa. Hapana. Ukishaujua upendo wa Mungu, always you will be happy.
Amen.
Ukishajua kwamba Mungu ananipenda na ananipa kushinda na zaidi ya kushinda. Yaani sisi sio tu washindi, we are more than conquerors. We are not only the conquerors. No, we are more than conquerors. We conquer. And we are conquering, we are more than conquerors. Tunashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio kwako, hakuna mchawi wa namna yoyote anayeweza kukuonea wala kukutesa wala kukuyumbisha yumbisha. Wako watu ambao wanahangaika na mapepo na wachawi wanaohangaisha. Anahama mtaa kwa mtaa. Umehama umekuja hapa Mwanza kwa sababu umekimbia Kigoma kwa sababu ulihangaishwa na wachawi. Utawakimbia mpaka wapi? Ukija Mwanza hapa wachawi pia wapo. Wewe unakimbia tena unaenda Ukerewe wapo. Ukienda sui Moshi wapo hata kwenyewe. Makongo ndio wapo tu. Ukikimbilia Mtwara usiseme. Ukienda Tanga basi tena ndio. Kwa hiyo wachawi wako kila mahali, utakimbia mpaka wapi?
Amen. Mm.
Lakini unatakiwa ujue ya kwamba yuko mmoja anayekupenda. Tena alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi. Kristo Yesu hakutupenda kwa sababu tulikuwa wahubiri. No. Hakutupenda kwa sababu tumeokoka, hapana. Alitupenda tulipokuwa wenye dhambi. Sasa anasema Atakosaje kutukirimia na hayo mengine yote? Na ndio maana Mtume Paulo akanyosha mkono akasema, sasa nimekwisha kujua kwamba wala wenye mamlaka, wala yaliyo chini, wala yaliyo juu, wala atakayokuja baadaye, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
Amen.
Kama unatengwa na upendo wa Mungu kwa sababu ya mwanadamu ili ukafanye zinaa, wewe hujui upendo wa Mungu. Kama unatengwa na upendo wa Mungu kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mali, unaua watu, unaua marubino ili upate mali, kwa sababu hujui upendo wa Mungu. Mungu alitupenda upeo tulipokuwa tungali wenye dhambi, ndipo alivyozidi kutupenda. Je, anasema atakosaje kutukirimia na hayo mengine yote? Mungu anahitaji kukukirimia afya yako. Biblia inasema napenda ufanikiwe katika mambo yako yote, uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Uwezi ukasema unanena kwa lugha lakini unalala njaa kila siku. No. Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yako yote na tena uwe na afya yako. Mungu anapenda hiyo mifupa ambayo wakati wote inauma. Kuna watu ambao mifupa wakati wote inauma. Nasikia mifupa inauma na, yani tangu akiwa kijana. Jana nilijua na mtu mmoja anaambiwa, angalia mchungaji, yani mimi tangu nikiwa binti nimekuwa nikiteseka tu ngozi yangu na mwili wangu na nini, unakuwa una rashes na nini. Unaona toka akiwa kijana. Sasa amesha ona labda Mungu hata anipendi.
Amen.
Mungu bado anakupenda. Kwa sababu gani? Alimtoa mwanae wa pekee akafa msalabani kwa ajili yako. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, huenda umekuwa na mateso na shida mbalimbali, na hata umeshaomba, nimeshazunguka sana, nimeenda makanisa yote. Sio swala la kwenda makanisa yote, ni swala la wewe kujua upendo wa Mungu. Mungu anakupenda namna gani? Sio swala tu la kwenda makanisa yote. Unaweza ukaenda makanisa yote but you don't know the love of God. Hujui upendo wa Mungu. Kwa hiyo hata ukimwomba tu unaomba unanungunika, unaomba kwa mashaka, hujui hata kama Mungu yupo. Mungu yupo na anakupenda.
Amen.
Popote pale ulipo, umekwama, umefika mahali fulani umekwama, hujui uelekee wapi, umekata tamaa, umevunjika moyo, unasema ninatoka namna gani hapa? Utatoka na neno hili. Ni nini kinachotutenga na upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu ni mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hujawahi kusikia hata kwenye MV Bukoba kuna watu waliokoka kwa sababu haikuwa nyakati zao za kufa. Unaona? Haukuwa wakati wao. Umesikia watu ambao wameungulia kwenye moto. Wengine wamepona, wengine wote wameungua, mwingine anapona. Unaona? Umesikia habari ya watu ambao wanaenda leba kujifungua, mwingine analilia apate mtoto, lakini mwingine anaenda kujifungua, ndio baada ya kubeba ile mimba, kitendo cha kutaka kujifungua ndio anakufa na mtoto akijifungua. Mwingine anataka kuzaa mtoto, wakati amebeba mimba, siku ya kujifungua anapata kifafa cha mimba, anazaa mtoto, alafu anaanguka chini, anapiga kichwa kwenye simenti, anafia pale pale. Lakini angalia wewe, Mungu ambavyo amekupenda. Ulizaliwa ukiwa mtoto mdogo, angalia saizi ulikuwa kasichana kadogo, sasa ni mama. Mungu amekubariki, umesoma. Mungu amekubariki, una watoto. Mungu amekubariki, una nyumba. Unaona upendo wa Mungu ulivyo ajabu sana. Na tulivyopendwa hatukujua. Mungu alimtoa mwanawe pekee miaka 2000 iliyopita. Mungu alitupenda. Sasa Biblia inasema, je, atakosaje? Yani wewe kwa nini unawaza vibaya kwamba anawezaje kushindwa kukupa afya tena sasa hivi? Anawezaje kushindwa kukupa uokovu akakupa uzima wa milele? Anawezaje kushindwa kukubariki katika mambo yako ya uchumi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata ukawa na kitu cha kumsaidia muhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, muda wangu ni kidogo sana na tunaendelea na masomo kama haya, mafundisho mazuri kama yanaweza kukufanya kuwa imara. Siku ile ya kesho usikose pale Kiseke, njoo pale Kiseke na kutakuwa na ibada na neno la baraka.
Amen.
Kutakuwa na maombezi kwa wale wote ambao umekuwa na magonjwa ya muda mrefu, umekuwa na shida za muda mrefu. Kesho tunashughulika na yale matatizo ya muda mrefu.
Njoo siku ile ya kesho na Mungu atakwenda kukuokoa. Mungu atakwenda kukubariki.
Amen.
Mungu atakwenda kufungua chochote kile ambacho kilikuwa kimefungwa na kimeshindikana. Umeshajaribu kusukuma kila mahali, lakini hakuna ulipoona matokeo. Njoo siku ile ya kesho pale Kiseke A. Panda gari lako popote pale unapotokea. Panda magari yanayoelekea airport na shukia Sabasaba. Na wale wanaotokea Kayenze, Rutongo, Sangabuye, Nyafura, wapi upo Kagee, panda gari na wewe shukia Sabasaba ukija mjini. Na kuna bodaboda pale ama bajaji, uliza naenda kanisa la Living Water ama kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike, basi utaletwa kwa haraka. Na ibada hiyo itakuwa ni ibada ya baraka, haitakuacha na mateso ambayo umekuwa ukihangaika nao kwa miaka mingi. Mungu anakupenda.
Amen.
Na ninataka niombe kwa ajili ya watu mbalimbali. Wako mtu anasikia amekuwa akihangaika, anasema nimehangaika sana na kiungulia, nimehangaika sana na nina shida ya madonda ya tumbo, nina gesi inanisumbua, nimehangaika sana na wakati wote koli inauma, yani nimeshatibiwa hata sijui nitafanyaje, labda hii ni kansa. Umeshakuwa na mawazo mengi. Nimehangaika sana kila hata nataka kuolewa lakini haiwezekani, yani najipodoa, yani wapi, yani kama sionekani. Wewe hakika chukua hatua. Nataka kuomba kwa ajili yako.
Amen.
Na upendo wa Mungu ambao nimekueleza habari zake utakuja kwako na utaweza kwenda kubadilisha sana maisha yako. Yale yote yaliyokuwa yamesimama kama miamba, miamba hiyo itakuwa tambarare na utashangaa ile kusudi la Mungu katika maisha yako, your destiny it's going to be renewed. Yale ile destiny yako, ile hatima yako Mungu anakwenda kuihuisha na utashangaa maisha yako yanaanza kuwa mapya. Uko hapo umekuwa na mateso na magonjwa, Biblia inasema je, kama Mungu hakumwachilia mwanawe wa pekee atakosaje kutukirimia na hayo hayo mengine yote?
Amen.
Sasa atakukirimia usiku wa leo. Inawezekana umekuwa ukiteswa na mapepo, ukiteswa na nguvu za giza, nguvu za giza zitakuachilia sasa hivi. Na hivi ninavyoongea unashangaa ni kama kichwa kinaanza kuchanganyikiwa. Ni kwa sababu neno la Mungu linapenya lenye uwezo, na utashangaa baada ya maombezi utakuwa sawa kabisa. Umekuwa na uvimbe kwenye mwili, umekuwa na uvimbe sehemu za siri, umekuwa na uvimbe kwenye tumbo la uzazi, inaonekana tumbo kubwa, kwenda kupima unaambiwa una uvimbe, hamna mtoto, unaanza kulia usiku kucha. Yuko Mungu anayekupenda na ataweza kukuokoa na kukupa mtoto, na majira kama mwakani utakwenda kukumbatia mtoto. Wewe amini, amini upendo wa Mungu ni mkubwa sana.
Amen.
Kama hakumwachilia mwanae wa pekee, alimtoa ili mimi na wewe tuweze kuokolewa, atakosaje kutukirimia na hayo mengine yote? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa wewe ambaye unataka umesikia neno hili na unasema natamani na mimi kuwa mtoto wa Mungu, unatamani kuokolewa, unatamani kuyatoa maisha yako kwa Yesu, kwa nini uendelee kumtumikia shetani? Kwa nini uendelee kuteseka? Unakwenda kunywa pombe, unarudi umelewa, wakati mwingine unalala barabarani, unalala kwenye mahindi, au kwenye michongoma tu, umeanguka umelala hapo, na umelala umeshikilia mti, unadhani ndio mke wako. Baadaye alfajiri unashangaa umeshikilia mti, unaamka pale, unaondoka, unajifyoza fyoza, unaenda.
Hatari sana.
Wakati kwa nini uendelee kuteseka namna? Yuko Yesu anayekupenda. Sasa wewe unayetaka kuyatoa maisha yako, kwanza kabla sijaomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali, nataka niombe kwa ajili ya wale ambao wanataka kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Huu upendo ni wa ajabu sana. Kama Mungu alitupenda tulipokuwa wenye dhambi, kwa nini unaendelea kumkataa? Kwa nini unaendelea kulewa? Kwa nini unaendelea kusema uongo? Kwa nini unaendelea kutukana? Kwa nini ukae katika dhambi wakati Mungu alitupenda upeo namna hii? Kwa nini tumlipe namna hii Mungu? Kwa nini tusiokolewe? Basi pale ulipo sasa, funika macho yako sasa. Kama unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, funika macho yako na njoo mbele za Bwana, sema maneno haya, tubu dhambi zako ukimaanisha kuziacha, na Yesu Kristo atakuokoa kabisa na atabadilisha maisha yako. Funika macho yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe. Fungua maisha yangu, fungua moyo wangu. Nataka nikujue wewe uliye Mungu wa pekee na wa kweli, uliye na upendo mkuu kwangu. Katika jina la Yesu ninaamini ya kwamba ile damu iliyomwagika msalabani imeniokoa, imeniosha, imenitakasa katika jina la Yesu. Amen. Sasa nitaomba kwa ajili yako popote pale ulipo, Weka mkono wako pale unapoumwa, na kama kuna sehemu nyingi za mwili au una mahitaji mbalimbali, kuumwa, mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kifamilia, weka mkono wako kwenye moyo namna hii. Popote pale unaponisikiliza, na mimi ninaomba sasa, funika macho yako. Ninaomba sasa kwa imani, na nguvu za Mungu zilizokuwa za kawaida zitashuka mahali pale ulipo. Weka mbali vitu vyovyote ambavyo vinaweza ukaviangukia. Wakati mwingine labda vyombo vyako vikavunjika na vikakukata, ama kisu kikakujeruhi au kwenye toka, usogee mbali na jiko lote la moto, kwa sababu lolote laweza kutokea. Wakati nguvu za Mungu zinashuka, hatuwezi kumpangia Mungu kwamba afanyeje. Funika macho yako sasa, ninaomba. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, mwangalie mtu huyu. Baba, amejua upendo wako ulivyo mkuu sana kwetu wanadamu. Upendo wako ni uhai wa mwanao wa pekee Yesu Kristo, na ndio ulimtoa ili sisi tuweze kuwa na uzima kisha tuwe na tele. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakuja sasa kinyume na mipango yote ya giza, kinyume na nguvu zozote za mapepo na majini. Ewe pepo, ewe jini uliomshikilia mtu huyu, ewe pepo la ugonjwa na udhaifu uliomshikilia mtu huyu, katika jina la Yesu ninaamuru mipango yako yote, ninaamuru nguvu zote za makata, subiani, vinyamkela, jini mahaba, pepo utasa iliyozuia mtu kuzaa, uvimbe kwenye mwili sehemu yoyote, katika jina la Yesu ninaamuru kazi zako zote, ninaamuru mipango yako yote, ninaamuru nguvu zote za giza, toweka, unaweza toweka kwa jina la Yesu, vunjika na utupwe nje katika jina la Yesu. Huna uwezo ewe Maimuna jini makata, toka ndani haraka. Umetumwa kumwangamiza mtu kwa ajali, umetumwa kumuua mtu huyu, katika jina la Yesu ninakemea maumivu kwenye miguu, maumivu kwenye shingo, maumivu kwenye meno. Mtu meno kila siku yanang'oka, yanapasuka, yanang'oka, yanauma, kwa jina la Yesu. Ewe shetani uliyeshika kinywa cha mtu huyu, toka ndani ya kinywa chake, achia koo lake. Maumivu yoyote ambayo amekuwa akimwijilia kwenye koo, kwa jina la Yesu, allergy yoyote kwenye ngozi ambayo inamfanya awe na rashes, awe na vipele vipele, katika jina la Yesu ninavifuta hivyo vipele, akawe na ngozi laini kama ya mtoto, katika jina la Yesu ninakemea, ninavunja kazi zote za yule mwovu. Ewe pepo la mafarakano uliyeharibu familia hii, katika jina la Yesu, achia familia ya mtu huyu, achia familia ya mtu huyu, toka ndani haraka. Roho ya ulevi iliyokamata nyumba hii, katika jina la Yesu, toka ndani haraka. Ninakemea, ninavunja pepo ya namna zote ambao umeharibu nguvu za kiume za mtu huyu, katika jina la Yesu, achia mwili wake, achia mwili wake. Baba, mponye mtu huyu, Baba, mfungue mtu huyu aliyekuwa hawezi kuona vizuri, aliyekuwa hawezi kusikia, kwa jina la Yesu. Macho funguka, macho funguka kwa jina la Yesu, masikio funguka kwa jina la Yesu. Baba, weka uzima na afya, bariki mtu biashara yake, namna yote ya uchawi uliofanyika kwenye biashara, kwenye kazi yake, kumzuilia asiweze kufanikiwa, kwa jina la Yesu achilia uchawi na mlosa. Hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Toka ndani haraka, toka roho za kichawi, toka na mamlaka, toka, achilia haraka. Baba, uweza weka uzima, weka afya, wafungue watu hawa, wabariki watu hawa, wape uzima, wafungue Baba shida aliyokuwa nayo mtu yeyote popote pale alipo, nguvu zako zikamfunike Baba, ukapate kuweza kumfungua na kumweka huru, umbariki na kumwinua. Asiwe mkia bali awe kichwa siku zote, asiwe chini wala awe juu bali awe juu siku zote, katika jina Yesu. Pokea kwa imani, pokea, funguka, pokea na ufunguke, pokea kwa jina Yesu uponyaji kila mahali. Baba, asante kwa sababu umemponya mtu, umemfungua mtu, umemweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Amina.
Mungu wa mbinguni akubariki sana na akubariki popote pale ulipo. Unasikiliza neno hili wakati tunaomba, umeshangaa nguvu za Mungu zikishuka juu yako, na sasa pale ulipokuwa unaumwa hapaumi tena, shida uliyokuwa nayo haiko tena. Tupigie simu hapa studio, tueleze kila ambacho Bwana amekutendea. Piga simu hii 0744 95 40 68, 0744 95 40 68. Piga simu yako na tueleze kila ambacho Bwana amekutendea. Lakini pia tunakukaribisha sana siku ile ya kesho, hakikisha unakuja bila kukosa pale Kiseke hii, njoo bila kukosa na utaweza kupokea kabisa muujiza wako, lakini utaendelea kujifunza mambo makubwa.